Tulikuwa na operation jana kule Vikindu baada ya mauaji kuwa yamefanyika ya wale askari wanne. Raia wema wametoa taarifa nyingi, tumezifanyia kazi. Kwa hiyo kuna watu kadhaa wamekamatwa, kuna watu kadhaa wamekufa. Operation ninaposema namna hii, operation inaendelea. Mkiangalia pale chini kuna section askari zaidi ya 80 wanaenda kwenye operation kwenye misitu hiyo. Kwa hiyo operation wakati inaendelea, mimi siwezi kutaja nani kapata nini kwa wakati gani. Naomba waandishi wa habari mnivumilie, itakuwa ni jambo kinyume na taratibu zetu za kazi. Huko kwenye operation, huku natoa taarifa. Tumeanza operation hiyo toka juzi, jana na leo tunaendelea. Naamini tukifika mpaka Jumanne nitakuwa sasa na majibu sahihi, na kubwa zaidi, wana Dar es Salaam wanataka kuona silaha zao zimerudi, lakini wahakikishie kwamba silaha zitarudi. Lakini nilivyosema kuna mawili, unapoua unategemea nini? Kwa hiyo kimsingi tunakwenda vizuri, operation inakwenda vizuri. Kuna watu kadhaa wameuawa na watu kadhaa wamekamatwa. Operation inaendelea, mahojiano yanaendelea. Nitawajulisha Jumanne kitu gani kimefanyika. Mapambano ya kawaida ni ya kawaida sana, kwa sababu kwa raia ukimwambia mapambano ya silaha anaona kama ni makubwa, lakini mapambano kwetu polisi ya silaha ni ya kawaida sana. Na ndio maana askari polisi akifa kwa silaha, kwa kupigwa risasi, sisi tunaona ni kawaida, kwa sababu silaha yetu ni bunduki. Kwa hiyo kufa kwetu kwa bunduki ni jambo la kawaida, maana tumeapa kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo mapambano ni ya namna gani? Ni mapambano ya silaha, sisi tunaona ni kawaida, tena kawaida sana. Ni maeneo mengi, tutapita Vikindu, tutakwenda Pwani, tutatoka Pwani hapa Dar es Salaam, kwa sababu hii network iko na lazima tuisafishe. Dar es Salaam ilizoea kuwa shwari, ni lazima iwe shwari. Hao walioingia wakifikiri kwamba wanaweza wakatawala Dar es Salaam, hiyo nafasi hawana. Na bahati nzuri nafikiri na mimi watakuwa wananielewa, wananiangalia, maana ndugu zao wengine wapo walio kwenye network. Ni lazima tufagie kwanza, turudishe heshima ya Dar es Salaam. Siwezi kusema wangapi waliokufa, nimekwambia baadhi wamekufa, wengine wamekamatwa. Kwa hiyo operation inaendelea.
Bye bye jamani, safari njema.
Yes.